Leo tumekuja kwenye kanisa la Mkunazini, tumekutana na Father Nuhu na wenzake. Tumetaka kujua wanafanya shughuli gani, tumetaka kujua tunawezaje kuwasaidia, lakini tumekuwa tukipata malalamiko ya wengi wanaokuja kutalii hawapewi risiti za kielektroniki. Sasa kulikuwa kuna sababu za msingi za wao kutokutoa, lakini mwisho wa siku tumekubaliana mambo matatu. La kwanza, waanze kutoa risiti za kielektroniki na sisi tutawasaidia, tutafacilitate ili waanze kutoa, na kesho watakutana na kaimu kamishna wa kodi za ndani na timu yake ili waone tunawasaidiaje. Lakini la pili ni kutaka kujua shughuli yenyewe, na sisi watu wangu walikuwa hawajui kuna shughuli hapa za kiibada na kuna shughuli ambazo zinafanana fanana na biashara. Sasa ili watakaa pamoja waone, ili kile kinachostahili kulipwa kodi kilipwe na kile ambacho hakistahili kiachwe. Lakini kuna makundi ambayo yanafanya shughuli za biashara, yanauza souvenir humu ndani na yale hayajasamehewa, na kesho watakutana wazungumze ili waone wanafanyeje. Lakini la mwisho ni mashirikiano sasa, kwamba tu tunakutana mara kwa mara kuendeleza mahusiano mazuri kanisa ambalo inayo na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na sisi tumejicommit kwamba tuko tayari kuwasaidia na wao wamekubali kutusaidia kuhamasisha waumini wao kila wanaponunua bidhaa au huduma wadai risiti za kielektroniki. Na hili namshukuru sana Father.
Na kwanza tumeshukuru sana kumpokea kamishna na timu yake, ujumbe wa juu kabisa wa serikali katika ukusanyaji wa kodi. Kwanza umesaidia kuimarisha mahusiano ya taasisi za dini na serikali. Kama unavyojua, sisi kama taasisi ya dini pia tunapaswa kuwa na ushirika na uhusiano mzuri na serikali. Kwa hiyo kufika kwake umetusaidia yeye kutufahamu, lakini na sisi kumfahamu. Lakini la pili, umetusaidia wao kutoa maelekezo na mashauri kuhusiana na kodi katika eneo letu. Tumezungumza mambo kama kamishna alivyoeleza. Yako mambo ambayo yako straightforward, lakini yako mambo ambayo yanahitaji mashauriano ambayo tutaendelea kushauriana na kushirikiana kwa kusudi la kufanikisha maendeleo ya jamii, lakini pia na maendeleo ya taasisi yetu. Kama unavyoelewa, eneo hili la historia, lakini ni eneo la kanisa, ni sehemu wakfu, mahali pa ibada, lakini pia watu wanatembelea, wafanya ziara tu za matembezi. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inavutia watu na ina historia nzuri. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inasaidia serikali kupata mapato, si kwa watu tu wanaokuja hapa, lakini watu wanaotembea sehemu mbalimbali, kwa sababu wanafika na hapa, inasaidia kuongeza mapato ya nchi. Kwa hiyo tunamshukuru kamishna kwa ujio wake, na sisi kama taasisi ya dini tutaendelea kuadvocate kwa wananchi na hasa waumini wetu katika kutoa risiti wale wanafanya biashara, lakini na kupokea risiti kwa ujumla wetu wote, ili kuhakikisha kwamba serikali inapata mapato yake yanayotokana na kodi kwa ustawi na maendeleo ya nchi yetu.
Tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.